Sita, naomba tuzingatie sheria. Natumia stop, break na box. Mtu akipigwa akienda chini, nenda kwenye kona apate kuhesabiwa. Natakiwa mchezo mwema, nenda kwenye kona zenu.
Haya, akieleza na bukta yake ya rangi nyeupe Mchanjo, na Abdul akiwa katika bukta ya rangi nyekundu.
Nyekundu.
Ni pambano ambalo limetabiriwa kwamba litakuwa lina kasi kutokana na uzito wa mabondia wenyewe.
Yeah. Yes.
Na tutarajie kuona burudani vitasa vya hapa na pale kwa muda wote. Mchanjo ameonekana bwana,
Hii tutajua kwamba mchezo unaendaje, umeelemea wapi.
Naona mwenye bukta nyekundu ana score vizuri.
huyu Mchanjo Mambo yanakwenda hapa kwa kweli.
Kaanza vizuri.
Raundi ya kwanza inakuwaga na ugumu wake, kwamba hujui uzito wa ngumi ya mpinzani wako, hujui zimepigwa, zimetembea,
Yeah. Safi safi safi. Zimetembea kama za pake yao.
ili usikose uondo wa tarehe 26 ambapo machampioni wote watakuwa ndani.
Tekniki ambazo wale makocha wanatoa bwana, mimi nikikwambia bwana piga au kota, mtu anaweza kapiga ambakati. Kwa hiyo mnakuwa wenyewe mnapenda maneno ambayo asili. Mtu akifanya hivi mnakuwa anapigwa hivi. Sasa hivi naye ndo anaanza kuamka na anashambulia sasa kasi.
Aha, na unaona stop hiyo
Ya, hii weka tuweke. Bwana wewe.
Safi sana.
bwana,
Shosho. Shosho. Haina kumwambia nani? Yes.
kaweza kuangalia raundi yake kule. Mmoja aliingia na nilisema pale, mmoja kaingia na Oscott ya Marekani, lakini mwenzake kaingia na bukta ya Uingereza. Na umezungumzia kuona Mchanjo akichangamka katika sekunde za mwisho zile.
Ya, sekunde za mwisho naona Mchanjo amechangamka kidogo.
Pambano hili la pili kwa usiku wa leo, anamwangalia mpinzani wake. Raundi ya pili hiyo, taratibu
Yaani wote wamechangamka.
ngumi zinakwenda, ingawa inaonekana bado kuna uoga. Nilitegemea kwamba tukianza hapa kutakuwa kuna zile combination kama ilivyomalizika.
Bado. Ya. Ya, bado wanatafutana. Switch ku Saspo kwa muda, aswitch Orthodox.
Sasa na mtaalamu Mfaume ushakuwa mzoefu sasa.
Kabisa.
Akiwa anataka aone nini kinachofanyika. Kama alivyomaliza round hiyo, ndio break. Mchanjo anaonekana kaingia, Abdul akiwa anamsoma kwa uangalifu mkubwa sana.
Wanatafutana na mara nyingi wanaposogeleana karibu, kila mmoja anatoa ngumi za spidi zaidi. Ya. Yes.
Haya, stop on time. Haya. Sasa huu mkwala unakuwa vipi? Hujapiga ngumi dakika nzima, mwisho unaambiwa stop, unatishia kupiga nyingine, inakuwa ni nini hiyo?
Ile morali.
Asikumpa.
Morali wapi? Morali nipe vitasa. Haya, tuangalie hapo. Hii ndio round iliyokwisha. Je, kuna mtu ambaye anaonekana kahesabu? Kuna mtu ambaye ameenda vile inavyotakikana?
Na pia mabundi hao na wanaambia wewe akifanya hivi kufanya hivi, na wote wanasikiliza vizuri.
Nafikiri ule utamaduni ambao sasa tumesema au Azam TV imekuwa kiuomba kutokea inaingia hapa kwamba mabondia wasiingie. Nataka kuhesabu.
Nakwambia nani?
Mimi nilichoandalia kwamba Watanzania wote kwa ujumla.
Anatafuta.
Angalia
Yes, anascore jab.
kitu anachokifanya.
Mchanjo anatafuta, lakini naona mgadi yao ya mkono wa kushoto uko chini sana.
Na ukiweza kuangalia, hebu nipe tathmini yako hapo kwa jinsi ambavyo Abdul amebadilika.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho amekiona kwa Mchanjo na kwenda katika mabadiliko yake?
Safa sasa hivi naomba mkali siku zote waga na safa. Umeona bwana?
Ndio.
Yes.
Lakini inaonekana pia kuna umakini anatakiwa awe nao anapofungua mikono yake.
Yeah, asende ovyo ovyo kwa sababu anaonekana yes.
Sawa. Hebu tuendelee kuangalia kwa wewe unaipata burudani hapo nyumbani. Mchanjo ni huyo mwenye bukta ya rangi nyekundu, na Abdul ni msalaba umepita katika bukta yake.
Mwekundu. Bwana, imepigwa light moja kali sana ya Mchanjo.
Right nzuri kabisa hiyo.
Safi. Target nzuri. Yes.
Na mkono naona unakunjuka na uoga umekwisha sasa.
Yeah. Yeah.
Kengele inapigwa, kila mtu anampiga mkwala mwenzake kwamba haya ndio yaliyojitokeza.
Bwana,
Situonyeshe kile ambacho tumekiona. Hiki ndio ambacho kilikuwepo katika raundi hii
ile uki ilimkuta, lakini uki haijapigwa uki cross nzuri kwa sababu imepigwa kama kwa fulani, ila light imenasa vizuri.
iliyoingia kwenye ilimkuta Abdul. Nini kinaendelea? Mchanjo anaonekana kutaka kumaliza shughuli, anaonekana damu imewaka moto kweli kweli, na yale maneno ya kocha wake yanaonekana kumpa au kumpa morali zaidi kwamba Abdul hajaruhusu, kaamua yeye kushambulia badala ya haya, simama we kule, we huku, haya lete hapa.
Motisha. Yeah. Nini Abdul?
Shughuli inakwenda na unaangalia ile Mchanjo
Yeah. Sema Mchanjo ana jabu yake anapiga hapo, jabu yake inashuka chini zaidi.
kama vile nguvu ya Mchanjo ni kubwa kuliko Abdul.
Yeah, hiyo inaonekana, ila uzo wake Abdul pia anaonekana pia ana speed kidogo.
Na ngumi nyepesi Mfaume hizo, lakini
Kwa nini nipande farasi wakati tembo naye pia ni mnyama?
Haya, ngumi zinapigwa hapa na inaonekana Mchanjo amegundua kwamba anaweza akahesabu na akaongeza ukubwa wa ulingo.
Yeah. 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 Yeah, mimi naona
Abdul akimfuata au akimshambulia Mchanjo na raundi imekamilika hiyo, kukiwa kumeamka hapa ndani.
yeah, come on.
Bila shaka mabondia hapa Ibrahim Class bondia Mfaume pamoja na mzee wa show Twaha Kiduku atatueleza nini tathmini ya raundi iliyopita.
Yeah. Kiukweli kwa mimi, kwa mtazamo wangu, wamejifua vizuri na wamejiandaa. Kwa mtazamo wangu hii mechi yani hatari sana.
Mchezo mzuri zaidi.
Ni ukumbi wa PTA hiyo uking'aa kabisa, maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam. Mopao Entertainment, Azam TV wakiendelea kukupa burudani na yenye msalaba nyeupe na alama ya msalaba.
Nzuri. Sawa, anacheza na wakati. Yeah.
Haya, na Mfaume, kwa jinsi tunavyoendelea kuangalia mabondia hawa, mabadiliko unaokwenda
Footwork yake sio nzuri sana. Ila kwamba ni inatakiwa kwamba
na moja kwa moja kutoka PTA kupitia Azam TV. Kama unaenda sehemu basi Azam app yako itakuwa inakuonyesha vizuri. Unaweza ukawa unaendelea kuangalia mapambano ya utangulizi na mambo yanakwenda kweli kweli, ila sielewi, naona kama Abdul nidhamu yake imekuwa sio nzuri, kama anajitoa na madhara yanaweza katokeza.
Yeah, naona. Yeah.
Naam, round imekamilika. Hebu niambie.
Ya, naona mwisho mwisho kwa Mchanjo alikuwa anajitahidi kutembea kuscore, lakini katika kuscore kwake alibidi aslide na ngumi, apige right hook au left hook, lakini upigaji wake alikuwa anasukuma. Ya, alibidi yani amescore vizuri, alibidi vile vile alivyokuwa anaenda vile, lakini ascore kwa kupiga right hook, left hook na anamwacha. Kwa mfano kama hapo aliscore vizuri. Ushaona? Lakini kuna muda akascore kwa kupiga. Na pia kwa Abduli inabidi ajitahidi sasa asimfuate mchezo wake.
Kwa kuangalia nimeona, nilikuwa naongea pale mwishoni hiki ambacho ameingia nacho Abdul, kwa sababu anaonekana kuna kitu anakitafuta, lakini kuna kama nidhamu fulani inaondoka.
Yeah. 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 Na Abduli anazidi kustafuta. Safi, right hook nzuri. Yeah.
kwa hiyo ngumi ya mpinzani inapokuja unakuwa unaishia ngumi inaishia kwenye mkono. Kwa hiyo ni pali yake nzuri, lakini kwamba na yeye pia ni mjanja, Mchanjo anakuwa mtu wa kushtuka na kutembea.
Yani kama ni counter attack ile.
Counter attack yeah.
Counter attack kaka. Yeah.
Kwa hiyo anapali tu afu anasimama.
Kwa anapale hapo, anasikiliza pale, hatari sana.
Inapigwa ngumi pale mfululizo, inapigwa ngumi mfululizo na Abduli ameamua kwamba jeshi alirudi nyuma, wacha niende, tushapigana raundi 6.
Yeah.
Azam TV pale nyumbani ulipo popote, wale ambao wako katika maeneo tofauti tofauti, na leo hii Ujugu Arena iliandikwa kwamba leo ni ngumi na kabumbu. Kwa hiyo leo hii pale kwa Ujugu ngumi zinaonekana kikweli kweli, ngumi zinapigwa, ngumi zinapigwa, ukumbi umechangamka, washabiki wameamka, ule usingizi umetoka.
Safi sana. Safi sana. Safi sana. Safi. Abduli kaamka, Abduli kaamka.
Abduli anapeleka ngumi mfululizo,
Abduli kaamka.
Safi.
anataki kurudi nyuma.
Yeah, kaka.
Anapeleka Abduli, anapeleka ngumi, anapeleka, upepo umekata, upepo kwa Mchanjo unakata, lakini upepo na anazunguka.
Yeah, anakwenda, anapeleka. Yeah, come on. Defense. Target, target. Abidi asipapalike Abduli. Abidi atulie. Yeah, break. Asapa. Yeah.
Abduli kwamba kinaweza kikamfaidisha na Mchanjo kaamua kuzuia tu kwamba
Yeah. Mchanjo ka defense vizuri. Ka defense vizuri. Ka defense vizuri Mchanjo.
haya.
Yeah.
Mashabiki na morali ule unazidi kupanda kwa Abduli.
Yeah.
Angalia anavyosukuma ngumi yake.
Safi.
Mchanjo anaangalia.
Analiamsha dude. Abduli kaliamsha dude.
Sasa hizi ndio ngumi.
Haina mambo nani.
Ilitakiwa wacheze hivi muda wote.
Dada wewe hatari sana.
Maana naona usingizi umekata. Na labda tathmini hiyo Mfaume.
Mimi nimependa hii raundi ya mwisho, lakini nilitegemea kwamba wangecheza kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi hii. Ina maana nahisi watu viti si ingekwaje, lakini wameonyesha mchezo mzuri.
Na tulikuwa tunaangalia hapa, tunafurahishwa na kile kinachokwenda, lakini
Yes.
Ninao matokeo kutoka kwa majaji wetu watatu, ambapo judge namba 1 sio mwingine bali ni Emmanuel Mlundwa, yeye ameweza kutoa pointi red corner 59, blue corner 55. Judge namba 2, Judge Palasa, yeye ametoa red corner point 57 na blue corner point 57. Judge namba 3, Judge Pendo Njau, yeye ametoa point 58 red corner, point 56 blue corner.
Na kwa matokeo hayo basi, kwa majority decision, mshindi wetu sio mwingine bali ni